Ametetea vikali uongozi wake ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na kukariri serikali yake inaendelea kutimiza ahadi alizoahidi katika manifesto ya Kenya Kwanza. Rais anasema ametimiza ahadi ya kuwasaidia wakulima kuzalisha chakula kwa wingi kupitia ruzuku ya mbolea katika mpango ambao anasema utaangazia gharama ya juu ya maisha. Aidha, kiongozi wa taifa anasema tayari serikali yake imeweza kubuni nafasi za kutosha nchini kufanikisha mradi wa afya kwa wote na kufanikisha ujenzi wa nyumba nafuu na kuinua biashara ndogo ndogo miongoni mwa ahadi zingine. Kongamano la wajumbe wa chama cha UDA lililoandaliwa ukumbi wa Bomas lilikuwa jukwaa rasmi kwa Rais Ruto kurejelea ahadi alizotoa kwa Wakenya katika manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza. Rais akieleza hatua zilizopigwa kuafiki ajenda tano muhimu katika mwaka mmoja wa uongozi wake. Katika ajenda kuu ya kupunguza gharama ya maisha, Rais Ruto anasema serikali yake imepiga ufanisi mkubwa, kwani kila mkulima anaweza kuzalisha chakula cha kutosha na kuwa Wakenya wataanza kushuhudia upungufu wa bei ya vyakula.
Mbali na kupunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500, saa hizi tunashughulikia gharama ya mbegu zingine, cotton seed, sunflower and others, so that we can begin the journey to reduce the cost of living, because it is the pragmatic way kupunguza gharama ya maisha.
Ili kuendeleza ajenda hii, serikali imeshaagiza mahindi ya rangi ya manjano kuendelea kumsaidia mkulima kwa kuhakikisha kuna chakula cha kutosha cha mifugo.
Tutakuwa tunaagiza yellow maize duty free, na tumekubaliana na wizara ya kwamba tunataka kupunguza gharama ya chakula ya mifugo yetu.
Katika ajenda ya kuzalisha ajira, Rais Ruto amesifia mikakati iliyochukuliwa na serikali yake, akisema tayari Wakenya wengi wamepokea ajira kupitia kwa mradi wa nyumba za bei nafuu.
In the last one year tumeanzisha ujenzi wa manyumba 70,000 tayari, na nikiongea na nyinyi zaidi ya vijana 150,000 tayari wako kazini.
Vilevile Rais amekariri miundombinu inawekwa kufanikisha ajira za kidijitali.
Hawa wabunge wetu tayari tumekubaliana na wao vile tutakuwa na digital hub ama ICT hub katika kila ward. Tutapata nafasi ya ajira ya vijana wetu watakaofanya kazi wakiwa nyumbani pale katika ward, mahali inaitwa ama kazi inayoitwa digital jobs.
Mbali na mpango wa kuzalisha ajira, Rais Ruto amepiga darubini hatua zilizoafikiwa katika kuboresha elimu ikiwemo kuajiri walimu zaidi na kulainisha mfumo wa ufadhili wa vyuo vikuu. Kiongozi wa taifa vilevile amesema usalama wa nchi umeimarishwa ndani ya uongozi wake.
Pale North Rift kulikuwa na matatizo makubwa, counties karibu tano, watu walikuwa walali, lakini mimi nataka niwahakikishie whatever it takes, we will make sure that those counties are safe and secure. Pia kupigana na mambo ya ugaidi na mambo ya Al-Shabaab na yale mambo mengine tumeyaweka darubini sawasawa ili tuhakikishe kwamba we secure our nation.
Aidha, rais amepongeza mpango wa Hustler Fund ambao umewawezesha Wakenya kupokea mikopo ya kujiendeleza. Henry Tende, Look Up TV.